Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Kakamega na Vihiga wanaojihusisha na uchimbaji wa madini walipata fursa ya kuhamasishwa kuhusu uchimbaji wa madini kwa njia isiyo salama kwenye warsha ya siku 3 iliyoandaliwa na chuo kikuu cha Taita Taveta. Leonard Murunga alihudhuria warsha hiyo na hii hapa taarifa yake.
Akizungumza kwenye mkutano huo mjini Kakamega, Profesa Maurice Ogada ambaye ni meneja mkuu wa kituo cha Semeremdad amesema kuwa waliazimia kueneza ujumbe wa uchimbaji madini kwa njia salama, akisisitiza kuwa kupitia mpango huu wamiliki wa migodi wataendesha shughuli zao bila kuvunja haki za wengine.
We are training the artisanal miners to make the artisanal and small-scale miners aware of the risks, aware of the dangers they pose to the environment, and how we can minimize these risks, and more importantly, how we can rehabilitate areas where mining has been taking place. Many artisanal miners have abused human rights without really knowing they are undertaking abuse of human rights.
Naye mwenyekiti wa muungano wa vyama vya ushirika katika eneo la Magharibi, Niva Mahiva, alirai serikali kuu na serikali za kaunti kuwapa vifaa maalum vya kuchimba madini, akitoa wito kwa chuo kikuu cha Taita Taveta kuwajengea taasisi ya kuwafunza wanaotaka kujihusisha na madini ili wapate stakabadhi na maarifa zaidi.
The government and county government should provide equipment, whether it will be as a grant or as a loan. Let them bring the equipment and let the artisanal miners change the economy of this region. We really want to urge Taita Taveta University to get us now a school of mining into the tertiary colleges here, so that even we have a certificate in gold mining, because most of our sons are now really not interested in going to college because they know the money is in the gold.
Kwa upande wake, naibu chansela wa chuo hicho Profesa Christine Onyango alisema kuwa ipo haja ya vyuo kuwajibika na kuanzisha masomo maalum ya uchimbaji madini.
With artisanal miners to help them build their lives around the passion they have for mining. Whatever they are mining, we want to help them, whether it's value addition, getting the right markets, building the right skills, and especially in good financial understanding, investment, livelihood development, and things like that. It is good for them, the artisanal miners, also to be built up. They should be capacitated to be able to impart good skills and also to be able to utilize their returns well to build themselves. We are in the process of establishing our TVET directorate, but we are allowed to offer these diploma programs as universities, so some of them have already been going on. Yeah, and also we also teach them, even in these mining areas, we are also teaching about climate change.
Leonard Murunga, TV Jabali.